Ambao mnalalamika bwana, nyie mnajiona watakatifu, ungekuja kanisani sasa ungesemaje? Kwa sababu ukija kanisani si hatuna injili za kusifiana, tuna injili za kukosoana kwamba bwana, rekebika hiyo njia yako, hiyo njia unayoenda wokovu sio huo. Wokovu sio huo, unapotea, unaacha njia, unaenda shimoni. Mngekuja kanisani sasa mngesemaje? Mimi ni wasi wapendwa, ni wasi wapendwa, kwa pendo la Kristo Yesu aliye hai, tusichukuliane kama ni maadui, bali tuchukuliane kama ni viungo vya Kristo. Isipokuwa kiungo, ukiona mkono unaumwa, kichwa lazima utafute dawa ya ule mkono. Dawa inayotibu mara nyingi huwa ni chungu. Dawa inayotibu mara nyingi huwa ni chungu. Hivyo mtu asikuchukulie we ni mbaya kwa kuwa dawa uliotumia imekuwa chungu.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule,
Hakuna mtu ambaye hautakufa. Dini, siasa, elimu zimeingiza ukatili. Sasa twafurahia kufa kwa Waafrika wenzetu,
tuonane milele, tuonane bandarini kule.
na tukiwa tumefundishwa na dini kwamba Mungu amempiga, lakini tuonane kwa hakimu.
Ya haleluya, watu wa Mungu. Leo natoa klipu hii kwa majonzi au kwa masikitiko kidogo, kutokana na mitazamo ambayo watu wengi wamekuwa wakitutazama nayo kikosikazi, na ni kwa sababu hiyo wamekuwa ni watu wa kutushambulia kwenye kila eneo. Unajua, mtu akishakuchukulia kama wewe ni adui yake, kwenye kila eneo utakalojaribu kufanya jambo lolote, ye tayari ameshakuweka kwenye kundi la adui na daima atakuwa na kushambulia tu. Lakini ifahamike kwamba kwanza kabisa sisi sio maadui wa wahubiri au mtu yeyote anayefanya kazi ya Mungu. Sio maadui, hata Mbarikiwa mwenyewe sio adui. Sio adui. Nakumbuka wakati ambao TB Joshua amefariki mwaka 2021, Mbarikiwa alitoa klipu kwamba kifo cha TB Joshua ni dalili mbaya kwa kina sisi. Kifo cha TB Joshua wakati ule ambao corona ilikuwa inapromotiwa sana, ni dalili mbaya kwa sisi tunaoamini jina la Kristo. Ni dalili mbaya kwa sisi tunaoamini wokovu katika Mungu, tunaoamini Mungu anaweza akaokoa kwa namna moja au nyingine.
Mimi ni mkosoaji mkubwa wa namna nyingi za wahubiri, lakini si kana kwamba mimi ni adui yao. Kifo cha TB Joshua ni pigo kubwa wakati huu. Kifo cha TB Joshua ni pigo kubwa kwa watu wote wanaotaja jina la Mungu duniani, na chaweza kuwa bonge la kiki, moja ya majaribio na kiki la kinachoitwa corona. Mimi kukukosoa kwa namna yoyote si Si ishara kwamba ninakuchukia, ni ishara ya upendo kulingana na maandiko katika Mithali 27 mstari wa 17 anasema, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aunoavyo uso wa rafiki yake. Na ukitaka ujue ya kwamba sichukii, basi nafahamu ukubwa wa kazi na umuhimu wa TB Joshua. Alikuwa muhimu sana, alikuwa muhimu sana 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 kuwepo wakati huu.
Sasa katika mazingira yote haya tumekuwa tukionekana kama ni watu ambao aidha tunapingana na wahubiri au ndio ile mnasema tunawatukana. Lakini kwanza sisi kama Kikosi Kazi cha Injili hatujawahi kuishi maisha ya kuto kutambua mchango wa mtu yoyote katika Injili au katika kuujenga ufalme, isipokuwa uko wakati ambao yule mtu anaweza kawa anaujenga ufalme na kuna vitu vidogo vidogo kwa namna moja au nyingine vinatia dosari kazi yake. Hivyo kwa upendo mtu anaweza akaona arekebishe, na ile lugha anaweza akatumia kurekebisha ndio inaweza ikawakera wengi, kwa sababu kwa mfano kuna mahali Petro aliambiwa rudi nyuma yangu shetani. Ile lugha ya shetani naamini hata Petro mwenyewe ilimkera, kwamba kwa moyo ambao najitoa kwa Yesu, hivi nilivyo mbele, nauliza maswali, nataka kujua vitu vingi kwa Yesu, afu Yesu mwenyewe anakuja kuniambia tena shetani. Ila kimsingi kuna kazi za watu au kuna kazi za wahubiri hapa hapa Tanzania, wangerekebisha tu baadhi ya vimaeneo, zingekuwa ni moja kati ya kazi bora sana. Hapo zilipo ni kweli ni bora, lakini watu wanasema kwamba good sio kitu kinachokuwa kinaridhisha kama tunaweza kuwa tuna excellent. Kwa hiyo wanafanya kazi nzuri, isipokuwa zinaweza zikawa nzuri zaidi ya pale. Sasa njia ya kuzifanya ziwe nzuri zaidi, sio wakati wote lazima tupite njia ya kusifiana tu. Kuna wakati unaweza kupita njia ya kukosoana. Nimeongea hivi kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye amecomment kwenye clip yangu ambayo niliongea kama mwezi nao uliopita, siku 41 zilizopita. Niliongea kwamba wahubiri mnakaa kimya kuhusu kifungo cha Mbarikiwa. Je, hamyaoni hayo? Walikuwako watu wengi ambao walicomment, au mnaoita machawa leo hii ndio mnataka waongee, au mnaoita machawa leo hii ndio mnataka waongee. Wengi walicomment hivyo. Lakini pia leo kuna mtu amecomment kwamba tukiongea mnatuita machawa, tukikaa kimya mnauliza kwa nini hatujaongea. Sasa nyie ni watu wa aina gani? Lakini kimsingi mimi nikiangalia ni kwamba katika uhubiri wetu au katika kumhubiri kwetu Kristo wako watu wa namna mbalimbali, na sisi kama sisi bado tunakuwa hatujui, isipokuwa sisi tunajaribu kuiona Biblia, tunajaribu kuitazama Biblia ili tuelekeza twende wapi. Tunajaribu kuwaambia sauti, jamani, mbona ni kama ilisema twende huku. Tunajaribu, ila sisi bado sio final judgment, sisi bado sio wahukumu wa mwisho. Katika kitabu cha Wafilipi, Paulo alikuwa anawaambia Wafilipi hapa kwa habari ya uhubiri na wahubiri. Katika kitabu cha Wafilipi 1:17, Paulo alikuwa anaandikia Wafilipi kwamba bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, Wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu, yadhuru nini? Lakini kwa njia zote, ikiwa ni kwa hila au ikiwa ni kwa kweli, Kristo anahubiriwa. Na kwa hiyo nafurahi, naam nami nitafurahi, maana najua ya kuwa haya yatanigeukia kuwa wokovu wangu, kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Paulo kwa mtazamo wake, pamoja na kuweko watu wanaohubiri Kristo kwa hila, wala si kwa moyo safi, bado Paulo alikuwa anasema ni afadhali. Tunatumia lugha ni afadhali kwa sababu kimsingi hata kama wahubiri wanaohubiri Injili kwa namna moja au nyingine wakawa ni kama wana vitu ambavyo hawavifanyi vizuri, bado huwezi ukamfananisha mtu ambaye anakuwa analelewa na wahubiri na mlevi wa kule mtaani. Ni kweli anaweza kawa hana wokovu wa moja kwa moja, hana picha ya wokovu, au ana wokovu wa changanya changanya, lakini pamoja na ule wokovu wa changanya changanya, bado kuna uovu ambao anauepuka, bado kuna maandiko ambayo anasomewa pale kanisani, bado kuna dhambi ambazo anaziepuka. Hawezi akafananishwa na kahaba. Na wakati mwingine anaweza akawa ni kweli yuko tu na maisha haya ya wokovu wa katikati, kwenye mpira yupo, kwenye umbea yupo, kwenye hasira hasira kidogo yupo, yupo hapo katikati, lakini anaweza kawa labda ameacha zinaa, ameacha hiki, ameacha hiki. Hatumaanishi kwamba hivi vingine si dhambi, isipokuwa huyu mtu anakuwa kuna uovu ameachana nao. Kwa hiyo bado yule mhubiri tunamhesabu kuna kazi ameifanya, isipokuwa tukirudi tena kwenye perspective za Biblia tutamuona yule mhubiri kwamba bado angetakiwa amuhubirie yule mtu zaidi ya pale. Amehubiri ndio, yule mtu amebadilika ndio, yule mtu amesaidika ndio, aitakiwa amuhubirie zaidi ya pale, kwa sababu uko wakati ambao huyu mtu asipoonyeshwa wokovu halisi, asipoonyeshwa ladha na uzuri utokanao na wokovu, atakuja kurudi nyuma, na kazi ya yule mhubiri itaonekana ni ndogo, au ataonekana ni kama hakufanya kazi. Ni kwa sababu hiyo tungependa au tungetamani mhubiri huyu aende extra mile. Hiyo ni sababu wengi wenu mmetuona ni maadui wa wahubiri, na wengi wenu mmetuona ni watu ambao tunatukana, tuna kashfu wahubiri. Wengine mnasema mnajiona nyinyi ni watakatifu peke yenu, wengine mnatumia lugha mnajihesabia haki na lugha nyingine kama hizo. Lakini hata si wenyewe tunashangaa kwamba lugha hizo zinatokea wapi? Kwani lini sisi tushawahi kuja hapa na kujisema kwamba labda sisi, unajua kuna lugha ambazo huwa zinatumika kujaribu kuelezea kwamba wapendwa, njia ya wokovu iko hivi, tujaribu kwenda huku, twende huku wapendwa, twende huku, huku nakoenda huku tunapotea huku. Na rafiki wa kweli ni yule ambaye anakuambia madhaifu yako. Yesu alikuwa anamwambia Petro, rudi nyuma yangu shetani, ukikwazo kwangu. Maandiko ya Mithali 27:17, chuma unoa chuma, ndivyo mtu aonoavyo uso wa rafiki yake. Maandiko ya Mithali 28 mstari 23, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno. Utagundua njia ya Mungu kabisa, njia ya kufika mwisho katika imani haijapita kwenye kusifiana, imepita kwenye kukosoana, imepita kwenye kurekebishana. Maandiko yanasemaje? Mungu yule ampendaye humrudi na humwadhibu. Maandiko katika Ebrania 12 Kwamba kila adhabu kwa wakati wake haionekani maana yake. Leo hii sisi tunaowarekebisha wahubiri tunaonekana ni watu ambao tuna si mnajihesabia haki, lakini kila adhabu kwa wakati wake haionekani maana yake. Hatujawahi kuwa na dhamira hata siku moja ya kusema mhubiri fulani amepotoka. Fuatilia sana, fuatilia sana. Mimi naweza nikakuletea klipu nyingi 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 za Mbarikiwa akiwa anawaongelea wahubiri kwa dhamira safi, ili wahubiri wale waongeze baadhi ya mambo katika uhubiri wao, walee au kuzaa watu watakaofanana na Biblia hii. Hana maana kwamba yeye amezaa watu wanaofanana na Biblia hii moja kwa moja, ila na yeye yuko anapambana, na yeye yuko kwenye jitihada hizo. Ndio maana hata kuna ule wimbo aliimba kwamba hayakuwa ni mapenzi yangu kuzaa watu aina kama hii, na yeye yuko kwenye jitihada. Sasa anapokuwa kwenye jitihada, urafiki mzuri ni ule ambao ukigundua njia ya kuwafanya watu wawe kwa namna fulani, umwelekeze na mwenzako, mwelekeze na mwenzako. Mara kadhaa amewahi kuongelea kina Magembe, amewahi kuongelea kina Kakobe, hakuwaongelea kwa nia mbaya, aliwaongelea kwa nia njema. Askofu Kakobe aliwahi kumuongelea kwa habari ya watu kucheza, kwamba watu wewe wanacheza, lakini wewe wanacheza kwa kiasi, sio wewe wanacheza sa staili zozote zile za akina Diamond. Wacheze kumsifu Mungu, isipokuwa kuwe kuna kiasi, kwamba huku mnakoenda mnaenda kwenye ndombolo ya solo. Sasa wacheze kwa kiasi. Aliwahi kumuongelea askofu na mchungaji Magembe kwamba hawa watu nao wahubiria, ikiwa sisi viongozi wa juu hatujabadilika na kuanza sisi kuomba na kuwasimamia watu kuomba, hawa watu hawawezi wakabadilika wao wenyewe, lazima tubadilike kwanza sisi. Aliongeaga clip fulani kwamba TAG hakuna uamsho wote utakao kuja kutokea, lakini siku fulani kadhaa mbele, miaka miwili mbele, mchungaji Magembe yeye mwenyewe alikuja kusema kwamba kama sisi wachungaji tumekufa, hawa washirika hawawezi wakawa hai wakati sisi tumekufa. Kile anachokiongea askofu na mchungaji Mwagembe ndicho ambacho Mbarikiwa aliongea kwamba lazima uamsho uanzie kwa sisi viongozi. Sisi viongozi tuanze sisi wenyewe kupatikana kanisani, tuanze, ni ushauri. Lakini ukiongea clip kama hizo, haya, hata mimi mwenyewe nimeshawahi ongea juzi hapa kwamba Mwalimu Mwakasege yeye ni Mungu, na nimeongea vile kwa dhamiri safi kabisa kwamba duniani lazima tukubali kuna maeneo ambayo huwa tunakosea au tunafanya tofauti, na hata sisi hatujawahi kusema katika perspective zote sisi tuko sahihi. Ndio maana huwa kuna mambo huwa mnaongea huwa tunanyamaza. Kunyamaza huwa maana yake nini? Kwamba kuna kitu mtu akiongea umekosea, unarekebisha ulichokosea. Lakini hatujawahi kujisema kwamba sisi tuko sahihi kila kitu. Tungekuwa sahihi kila kitu, basi ungekuwa ni mizeituni miwili inayotoa moto kinywani. Ila na sisi tunafanya ibada. Mbarikiwa ameandika kitabu cha kutubu, anasema tunafanya ibada ili tujue jinsi ya kutubu. Tunakutanika kila siku ili tujue jinsi ya kutubu, ili tujue jinsi ya kurekebisha maeneo ambayo hatufanyi vizuri na tukafanya vizuri. Ni kitabu ambacho amekiandika Mbarikiwa na kinasomwa kuanzia kanisani. Leo hii ninyi mlioko nje mnasema sisi tunajihesabia watakatifu, wakati sisi tukikutana kwenye ibada zetu tunaanza kukosoana sisi kwa sisi kwamba wewe unazembea maombi, wewe umeanza tabia ya kuwa na hasira, umeanza tabia hii, hiyo tabia hapana, acha hiki, acha hiki, acha kile, njoo kwenye ibada zetu. Kwa sehemu kubwa wengi mnachokijua nyie ni yale ambayo Mbarikiwa huwa anayatumaga mtandaoni kuongelea labda sijui CCM, lakini ukija kwenye ibada zetu kanisani, kwa sehemu kubwa utakuta ni injili zilizojaa kukosoana. Injili zetu sisi ni injili zilizojaa kupeana challenge, sio injili zilizojaa labda kuongelea wahubiri. Ni nadra sana kuta tunaongelea wahubiri. Mara nyingi tunahubiri injili za sisi wenyewe, kupeana challenge kwamba we ni mzembe kwenye maombi, we ni mzembe eneo hili, umeanza kuwa na hasira wewe umeanza kuwa na fitina, wewe umeanza kuwa na hiki. Kwa nini?
Kwa sababu hata sisi tunatafuta kuwa na njia ya Biblia, tunatafuta kufanana na maandiko. Lakini leo hii mko watu ambao tukiongea sasa kwamba jamani, hebu tuishi kwenye njia hii ambayo sisi tunajaribu kuwa tunaishi kwa kukosoana, sio tu tunafarijiana tunaenda mbinguni. Tukosoane makosa yetu na njia zetu mbaya, ili kwa kule kukosoana zile njia mbaya zigeuzwe kwa ile injili na neno la Mungu kwenda njia njema. Wengi mnasema nyie mnajihesabia haki. Hayo mahubiri mengi ambayo tunakuwa tunaongea mitandaoni kwamba bwana labda yako yale mahubiri yale mengi huwa tunahubiri kanisani. Tena huwa sio tunahubiri kusema yako makanisa, huwa tunahubiri kutaja jina la mtu. Wewe fulani ni mzembe kwenye maombi, wewe fulani umeanza umbea, wewe fulani unakaa vijiweni, wewe fulani umeanza hasira, wewe fulani una maneno ya ufitinishi, wewe fulani. Tunataja majina ya watu hivyo ambao mnalalamika bwana, nyie mnajiona watakatifu. Ungekuja kanisani sasa ungesemaje? Kwa sababu ukija kanisani si hatuna injili za kusifiana, tuna injili za kukosoana kwamba bwana, rekebika hiyo njia yako, hiyo njia unayoenda wokovu sio huo, wokovu sio huo, unapotea, unaacha njia, unaenda shimoni. Mngekuja kanisani sasa mngesemaje? Mimi ni wasi wapendwa, ni wasi wapendwa, kwa pendo la Kristo Yesu aliye hai, tusichukuliane kama ni maadui, bali tuchukuliane kama ni lugha ambayo nyinyi huwa mnaiongea kwamba tuchukuliane kama ni viungo vya Kristo. Isipokuwa kiungo, ukiona mkono unaumwa, kichwa lazima utafute dawa ya ule mkono. Dawa inayotibu mara nyingi huwa ni chungu. Dawa inayotibu mara nyingi huwa ni chungu. Hivyo mtu asikuchukulie we ni mbaya kwa kuwa dawa uliotumia imekuwa chungu. Asikuchukulie ni mbaya. Mimi nawaambia kweli, hata mimi mara nyingi mmekuwa mkinisema tatizo lenu mna hasira. Hapana, hapana. Ukinielewa vizuri kwenye maelezo ya hii clip, ukinielewa vizuri kabisa kwenye maelezo ya hii clip, ukinielewa vizuri utajua kama uamini hii clip. Kama mmaliza kusikiliza, hebu sikilize tena mara mbili mara tatu. Nimeongea vitu vingi sana, nimeongea vitu vingi sana, vitu vingi sana. Yako maeneo, iwe ni Mbarikiwa, iwe ni mimi, tumewahi kualikwa kwenda makanisa mbalimbali kwenda kuhubiri. Hatujawahi kwenda na kufika pale kuanza kuwakebei au kuwakashifu wale wahubiri. Tulienda pale tulihubiri kwa baraka, kwa neema, watu walibarikiwa. Lakini tatizo lenu mmekariri, mmekaririshwa. Mko watu mitandaoni, mko kazi, mna matusi. Lakini hebu jaribu kuona wewe umewahi kutukanwa neno gani? Unakuja kuona ni kauli ambayo umekaririshwa tu, ila haujawahi kutukanwa neno lolote. Mimi ni wasi wapendwa, ni wasi wapendwa. Humu duniani kama nilivyowaambia mwanzo kwamba tunajaribu kurekebishana, kurudi kwenye njia ya Biblia, lakini bado hata sisi wenyewe tunaojaribu kurekebishana kuliko njia ya Biblia bado hatuna udhihirisho wa moja kwa moja wa Mungu. Tunajaribu tu kufanana na hii Biblia, na tunajaribu kuambia wengine, hebu jaribu turudi hapa. Na tukija hapo wapendwa, karibu kila mtu kule anakohubirigi yeye huwa anasema kwamba jamani, Mwakipesile anahubiri injili ngeni, mbona nyie hatuambii mnajihesabia haki mkiwa mnaongea hayo? Mbona hatuambii kuwa mnajihesabia haki au mnajiona kuwa watakatifu peke yenu? Katika perspective za Biblia hii, jambo la msingi ni kujaribu kuona kwamba je, wewe uliyeishika kwa staili fulani imekupa matokeo gani? Ndio maana ya maandiko na Biblia yote hii, kwamba mimi sasa nimeishika, nimeibeba, nimetembea nayo, nimeenda nayo kule, imenipa matokeo gani hii Biblia? Imenifanya niwe mtu mzito kiwango gani? Wapendwa, mimi niwaambie kwamba wengine wanaweza wakawa wanamhubiri Kristo kwa hila, na wengine wanaweza wakawa wanamhubiri kwa nia njema.
Lakini bado ni bora anaye mhubiri Kristo kuliko yule ambaye anaweza kawa labda ni mganga wa kienyeji, kwa sababu hata jina la Kristo tu likionekana linatajwa bado inaweza ikawa ni utukufu kuliko wakitukuzwa waganga, uchawi, ndumba na vitu vingine kama hivyo. Ninaamini kama kweli huwa una nia ya kusikiliza na kujenga hoja, klipu hii itakuwa ni moja kati ya klipu ambayo umefahamu sisi Kikosi Kazi hatuna ugomvi na mhubiri yeyote. Hatuna ugomvi na mhubiri yeyote unayemjua wewe. Yeyote unayemjua wewe. Unasema Mwakasege, yani mhubiri yeyote unayemjua wewe ambaye tumewahi kumzungumzia, hatuna ugomvi naye, isipokuwa tukiongelea tunakuwa nataka tu arekebishe zile njia zake, au kama sio njia zake, njia za wale wanaolea. Wako wahubiri wako vizuri sana wao wenyewe kama wao, isipokuwa wale wanaowalea. Kwenye mazingira hayo hatukatai kwamba wewe unaweza ukawa unaishi vizuri, ila watu wanaowalea. Hasa tunajaribu kusema kwamba sisi huwa tunaishi kwa kukosoana au huwa tunaishi kwa kusimamiana kwa namna moja mbili tatu. Jaribu na wewe kuwasimamia. Lengo ni ili taji ya yule mtu iwe kubwa zaidi, lakini haina maana we regard as if ni foolish au zero, hana kitu. No, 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 no. Hatujawahi kuwa hivyo. Kuna kauli tu unaziongea huenda huwa zinakuwa kali sana, lakini bado hatujawahi kuwa na uadui na mhubiri yote. Nikutakie neema nyingi ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe, na kama ulivyo wajibu wetu kunyosha mapito ya Bwana, tutaendelea kuwa tunaongea mahali ambapo tutaona papo sawa, tutaendelea kuwa tunaongea. Tunafahamu kwamba wako watu ambao mtatuchukulia vibaya, mtatuelewa vibaya, mtatutukana au mtakomenti kwa chuki ya kwamba kwa nini watu mna hasira. Lakini Kristo Yesu aliye hai na mbingu zitatushuhudia ya kwamba dhamiri zetu, nia zetu za ndani zilizotusukuma kuongea maneno hayo zilikuwa zinataka nini? Zilikuwa zina nia nini? Je, zilikuwa zinawachukia kweli au zilikuwa zina pendo la Kristo la kuturudisha katika njia ile? Kwa sababu maandiko yanasema kwamba mtu yule anayepotea, wewe ukimrejeza unakuwa umefanya jambo la maana. Na huyu mtu anaweza kawa ni mtu aina yoyote, anaweza kawa anapotea, nawe ukamrejeza kwa namna moja ama nyingine. Neema ya Kristo Yesu iendelee kuwa pamoja nanyi nyote, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Mwisho tuonane,
Wote tutakutana huko.
milele, tuonane bandarini kule. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Tumeletewa dini pamoja na demokrasia, hivyo vimetugawanya. Kufa kwa Mwafrika mwenzetu ndio tunaita Mungu kampiga, hasa yule anayetenda wema ndiye tunamwita dikteta, anaye sababisha watu watende wema ndiye Tunamwita Freemasoni. Maandiko yanasema Mungu afurahii kifo cha mwenye dhambi, lakini sisi tunafurahia kifo cha Waafrika wenzetu. Tumekuwa furu wanyama kwa sababu ya ushawishi wao. Dini, siasa, elimu ndizo zimetujaza roho mbaya hiyo. Oh. Tuonane kwa hakimu wa mwisho. Tuonane, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho. Kufariki wanayepinga ushoga wazi wazi na makusudi mabaya ya Waafrika kuangamizwa, ama kufariki kwa mtu aliye na wafuasi wengi. Wanadini na wanasiasa, kwa kuwa ni watu waliojaa wivu, hufurahi na kusema Mungu amempiga. Dini tulizoletewa zimetufundisha kwamba kila kifo ni mpango wa Mungu ili tuendelee kuishi kiholela na kukubaliana na kufurahia kila linalotupata. Eti ndio kushukuru kwa kila jambo. Leo kufa kwa Mwafrika ni ushindi kwa Waafrika wenyewe. Tumekuwa furu wehu. Eti wanaobaki ndio wema. Nasema tuonane kwa hakimu wa mwisho. Tuonane kwa hakimu wa mwisho. Tuonane, tuonane hakimu wa mwisho. Najua hakuna utakayeishi milele duniani, hata kama unajiona mwema kuliko waliokufa. Tuonane kwa hakimu wa mwisho. Wote wote tuonane huko. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane, tuonane, tuonane bandarini, hata msio na kasoro kama wale, tuonane, tuonane bandarini, hata mulio na hekima kuliko akina Mbarikiwa, tuonane, tuonane kwa hakimu wa mwisho, tuonane kwa msema kweli, tuonane kwa asiye na upendeleo. Ko tunaweza kukwepa, lakini kule lazima tuonane, tuonane pale mtoni, tuonane